As we pray for our leadership in the church, please let us also pray for our leadership in the country. Ili injili ipate kuenea, we must have stability. So na tumesema ya kwamba tunamwombea rais wetu na tutaendelea kusimama na yeye, na wale watu wanaleta fitina, they want to divide our country, we are saying no. Lazima tusimame kama kanisa, tusimame kama viongozi, ili nchi yetu ipate kusimama na neno la Mungu lipate kuendelea.
Jamhuri ya Kenya wakati huu mtihani mingi sana, na tumepita hizo ma exam, rais amepita hizo exam, na kuna zingine zenye zinakuja, na tunataka kanisa iendelee kuombea nchi yetu, kwa sababu the presidency ndio chombo yenye inashikanisha nchi pamoja. Kwa hivyo nataka niombe makanisa tuendelee kuombea rais akuwe na nguvu kuendelea kukabiliana na matatizo yenye tuko nayo nchi yetu ya Kenya. Hiyo ndio maombi tunataka, na tunajua rais mwenyewe atavuka hizi matatizo mingi yenye tunayo nchi yetu. Nchi yetu kuna mashida mingi, lakini tutaimaliza, na hakuna nchi yenye haina mashida. So nataka niseme mbele ya makanisa kwamba please, tafadhalini tukuwe watu ambao tunasaidia rais kufanya kazi yenye tulimpea afanye, amalize tano, alafu arudi amalize ingine tano kama venye sheria inasema, ndio nchi yetu iendelee vizuri.
Tunataka kanisa wasimame na serikali yetu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto, na tukianza hapa kama viongozi tukifanya pamoja, tunajua pale mbele itakuwa sawa. Mwenyezi Mungu ataongoza uongozi wa William Ruto kutoka kwa mambo ya IEBC, kutoka kwa mambo ya SHA, kutoka kwa mambo ya ukulima, na hata hao vijana mlikuwa mnasikia Mheshimiwa Ng'ong'a anasema wanatusumbua, ni kwa sababu ya ile kazi ya uongozi. General Overseer, tunatarajia maombi yenu na makanisa wengine wote, ili Mwenyezi Mungu aisaidie nchi yetu, uongozi wa William Ruto itupatie faida leo, kesho na kwa hiyo miaka 10 tunasema kufanya kazi bila break.